Oya, filamu yetu inafunguka hapa. Kuna mwamba anamvisha pete bidada. Bidada akakubali akasema, mimi niko tayari, we nivishe tu, mimi wa kwako. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Huyu bidada anaitwa Faith, yani kwa Kiswahili Imani. Basi anaamshwa hapo, Sister Faith. Sister Faith anashtuka, oh jamani, hii ni ndoto, kumbe nilikuwa naota. Ulikuwa unaota ndoto gani? Basi akaa naomba pale, sister, ulikuwa unaota ndoto gani? Akasema, Sister Agnes, kuna ndoto moja nimeiota, eti navishwa pete na nimekubali kabisa. Mwamba amesema anataka kunivisha pete. He, jamani, hii inadhihirika kabisa wazi shetani anakuvamia. Milango ya shetani umeikaribisha, hakikisha unapiga maombi. Basi akawa naomba pale kwa imani ya toba. Basi akawa amepiga magoti pale akasema, Yesu wangu. Haya, mzigo unatuachia huku. Sasa huku tunakutana na mwamba mmoja anaitwa George. Huyu mshikaji ndo ambaye Sister Faith alikuwa amemuota. Hapa kuna wadada wawili wanamgombania mshikaji. Mshikaji akasema, wewe unataka kumpiga kwa ajili ya nini? Hebu tulieni hapo. Nyie mna vichaa nini? Mnamgombania na nani? Eti mimi na wewe nani unayempenda? Kati yangu mimi na wewe kinyako. Tena wewe malaya. Wewe usiniite mimi malaya. Mimi ndo ananipenda. Basi kila mmoja hapa akanasema anapendwa na mshikaji. Mshikaji akasimama akasema, kati yenu nyie nyote malaya hakuna anayempenda. Na mimi sipo hapo kwa ajili ya upendo, nilikuwa nawatumia tu. Mzigo unatudondosha huku barabarani, tunakutana na huyu rafiki yake mshikaji anaitwa Colis. Sasa akanamwambia Colis, kuna manzi fulani hivi amekuja kwangu na sisi sasa hivi hatutaki kuoa wala nini, tunataka tuchezee tu. Haya bwana, mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na huyu Maza. Sasa huyu Maza anaitwa Agata, ni Sister Agata ndo mkuu wa hiki kituo cha masista. Akanamwambia, hebu hakikisha unakuwa sawa na kuamini sana. Sawa Sister Agata, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema sawa. Basi inaonekana kabisa hapa Sister Faith hayuko sawa kabisa. Agata kaligundua hilo. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku kuna wana wakawa wanapigana buso hapa. Mara kuna bi mkubwa huyo akaingilia kati. Nyewe wawili mnafanya ngono zembe hapa polini. Hapa ni polini, eh? Mmeshindwa hata kuingia vichakani huko. Majumba kibao yapo, mnakuja kutuzalisha sisi wazazi. Hebu sikiliza. Yaani wewe ingekupendeza hata uwe pastor na wewe ingempendeza hata uwe sister. Basi akawa anapiga pale, vijana waelewi, akasema watuingie chobingo nyingine. Jamani, yani hawa wangekuwa watoto wangu, hakika ningeweza kuwapa adhabu kali. Huku nako tunakutana na Sister Faith hapa, bado anaota ndoto. Anayemota ndoto ni George, na hapa anamsimulia anasema, nimeota tena. Umeota tena? Wewe funga bakuli lako ili wasije akasikia masista wakajua mimi najihusisha na ngono. Basi tunaambiwa kwamba wakaja masista, kila kitu kiko sawa. Hapa Sister Agnes akasema nendeni, kila kitu kiko sawa. Lakini sister, hicho kitu ambacho nakiota kila siku ni tatizo. Huu ni shetani kabisa. Upande wa pili huku sasa kwa huyu mama, huyu mama akaendelea kutulia hapa na okota okota nini, akawa amejisogeza mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji akawa anamwambia huyu mama kwamba samani mama, ujue nimemfuata mchumba wangu ambaye nilisema atakuja kumuoa Faith. Unamzungumzia Faith? Faith sasa hivi ni sister. Ah, sitaki kuamini sister kivipi? Mimi nataka nimuoe. Huyu shangazi yake. Kumbe sasa huyu ni shangazi yake na Faith. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Oya, Faith akaendelea na ndoto zake za ajabu. Akawa anamuota mshikaji huku anatabasamu, inazidisha kabisa amemuelewa mshikaji kwenye ndoto. We sister, sister, oya sister, unaota nini? Miungurumo kibao, minguno kibao. Ah, jamani, nimemwota tena yule mwanaume na sasa hivi tuko beach kabisa, yani tunasherehekea mapenzi yetu. Sister jamani, huyu ni shetani. Hebu wewe funga mdomo bwana, usiseme shetani. Ni shetani huyo. Shetani unamkaribisha. Usikiliza. Leo twende kutuka tubu sala ya toba, sawa? Twende tukapige sala ya toba. Huku upande wa pili mwana unaambiwa amechanganyikiwa, sijui kuna tukio gani limefanyika chumbani kwake, na anampigia koli. Koli, kama uko mbali njoo nyumbani kwangu, kuna mwanamke nimemleta geto amefariki. Mshikaji akasema kivipi? Wewe njoo bwana. Basi mshikaji akawa anapiga magoti hapo, akasema Mungu na kuahidi kama mwanamke atakuwa amepona basi kuanzia leo na kukimbilia wewe, wewe ndio kila kitu, Yesu Kristo. Basi anakuja kumwambia mshikaji wake, wewe amefariki. Amefariki kivipi? Wewe mbona kama amelala? Wewe namwamsha amki. Sikiliza, wewe atakuwa amekunywa pombe, amekunywa pombe muda mrefu, namwamsha amki. Mwamba koli akasema hebu ngoja kwanza, hebu sikiliza, usiwe na pressure sawa, punguza pumzi, shusha pumzi. Basi hapo mwamba akasema yani uelewi na wewe, nakwambia huyu amefariki, wewe ni kama amefariki. Basi unaambiwa kwamba bidada ananyenyuka hapo, akasema nyie nini chumbani kwangu? Wewe sikiliza, hebu ondoka, beba vitu vyako ondoka. Mwamba akacheka kishenzi. Mwamba akasema alikuwa ananiigizia kumbe. Basi unaambiwa mzigo unadondosha upande wa huku kwenye chuo cha masista. Basi hapa sister anaamshwa, jamaa samani nimechelewa kidogo. Sister, hii ni ibada imeanza tayari na kusubiri ibadani twende. Baada ya kumaliza ibada Sister Faith ametulia hapa. Mara amekuja Sister Agata akamwambia, tuambie una matatizo gani kwa sababu hauko sawa kabisa. Kuna nini kinakusumbua? Tuambie sister. Sister akasema kuna ndoto huwa naziota. Ndoto gani hizo? Yaani hizi ndoto naota kama nimevishwa pete. Na akasema ulimkubalia kwenye ndoto? Ndio nilimkubalia. Sasa inaonyesha kabisa hiyo ndoto kuna kitu ndani yake. Inawezekana ni ndoto ya kweli kabisa. Mungu anasema na wewe, yani Mungu ananena na wewe. Basi nenda, tutawasiliana baadaye. Sister Faith akawa anaondoka, anakuja kumsimulia mwenzie kwamba nimewaambia masista wakuu. Basi akawa anamwambia hapo, jamani, ulichokifanya sio kizuri. Umeamua kusema ukweli? Ndio, nimebidi tu niseme ukweli maana ndoto inanitesa hii. Basi tutaonana baadaye. Upande wa pili huku sasa, huu ni shangazi yake Na Faiz. Sasa kana anazungumza na sister mkuu. Kwa hiyo Faiz anaendelea vizuri, ndio anaendelea vizuri na sasa hivi anaenda kuhitimu jamani. Basi sawa, haina shida, lakini msisitize ajue kabisa kwamba dini ndio kila kitu. Basi huyu mama alimtupia huko. Sasa upande wa pili huku mshikaji George yuko na bidada na leo anataka kumshika bidada, akapiga sala ya toba hapo, sala ya msalaba. Mwamba akasema kuna nini? Basi unaambiwa kwamba anatabasamu tu hapo, maana anakurupuka, alikuwa kwenye ndoto. Oya, anaanza kufanya maombi hapo, nimeshukua mkono wangu, mzigo unatudondosha leo. Sasa hii sio ndoto hapa, tukumbuke hii ni lili. Basi mwamba kama amepiga simu hapo, gari lake limemharibikia. Oya mshikaji wangu, nitafutie basi hata mtu aje atengeneze gari langu. Akamwambia mimi sijui bwana, tafuta huko huko. Sasa hapa bidada akamwona live mshikaji anaye mtokea kwenye ndoto. Nyima sister, natafuta mafundi. Oya, Sister Faith akakimbia. Ama sister akashangaa. Mwamba akasema nini shida? Agata akamzuia, unamfahamu huyu binti? Akasema wewe usimfahamu kabisa huyu sister. Basi akasema sawa, tutawasiliana baadaye, naomba tutawasiliana baadaye, hebu endelea na safari zako kijana. Mwamba hata elewi nini, bidada amemkimbia huku, bidada amechanganyikiwa. Akamsimulia Agnes kwamba sister yule ndio anayemotaka kwenye ndoto. Muda anakuja Sister Agata anamuuliza kuna shida gani, tuambie. Eti anasema yule mwanaume ndo anamota kwenye ndoto, ndio maana amemkimbia, sijui ni ndoto tu bado anaota. Ndio kweli sister, yule ni mimi namotaga kwenye ndoto ndo anayenitokea. Sister Agata akasema hebu tulia kwanza, inawezekana tu ni ndoto hizo. We, ni ndoto? Ndoto hizi ndoto gani? Ndio ni ndoto kama sister alivyosema. Basi unaambia upande wa pili mwamba anamsimulia mwenzake kwamba oya, yule mwanamke amenikimbia tu aliponiona. Akasema atakuwa ameukimbia kwa sababu wewe mwanangu ni malaya, masista waga hapendi wanaume ambao wana vishawishi, huenda labda wewe una kishawishi kwake, ndio maana ameukimbia, anaogopa kutenda dhambi. Basi mshikaji Koli anacheka tu hapo. Mwamba akasema inawezekana, ngoja nimkamuulize sister. Akamfuata hapa sister. Sister, nataka nizungumze na yule sister aliyenikimbia jana. Sister Agata akasema haiwezekani kwa sababu wanaume hawaruhusiwi kuingia hapa kanisani kwa sasa, labda nipatie mawasiliano yako, lakini unaitwa nani? Sawa, mimi naitwa George. Unaitwa George? Ndio jina langu, naitwa George. Basi hapa sister akabaki anashangaa. Basi sawa, nitampa mawasiliano yako kama atahitaji kuzungumza na wewe. Mwamba akanajichenga hapo. Leo mapema wameitwa hapa paredi. Basi huyu sister kama amemaliza na wanatoa ishara ya msalaba hapo, wakasema mnapotawanyika hapa basi kila mmoja akamkumbuke Yesu Kristo, kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo mnakoenda huko mkawe wema, sawa. Basi wakanaondoka hapo. Hapa Sister Feza akabakiza, akaulizwa, hey, yule mwanaume anaitwa nani jina? Hebu tuambie, alikwambia anaitwa nani jina yule mwanaume? Akasema anaitwa George. Sister Agata kashangaa, George? Ndio anaitwa George, ndo aliniambia. Sister Agata kabaki anashangaa, hey, George huu mbona naye nimekutana naye ndo anaitwa George, yule uliyemkimbia ndo George. Ah, kweli hapa kuna Mungu anazungumza na wewe. Kwa hiyo tunakuomba tu urudi nyumbani, kwa sababu tayari Mungu anataka wewe uolewe, hutoweza kuwa sister tena, kwa sababu Yesu Kristo kuna kitu amekiweka ndani yako, yule ni mwanaume wako. Sister akasema sawa, ngoja niondoke. Basi sister akasema ukatende mema huko, tunakuahidi kwamba Yesu atakuwa na wewe. Basi akana mwaga pale. Kuanzia sasa Faiz wanamwaga, hatomaliza tena hiki chuo kuwa sister, kwa sababu tayari ameonyeshwa kwamba yeye ni mke wa mtu. Hapa anarudi kwa shangazi yake, shangazi yake anashangaa, ina maana umefanya nini huko chuo? Ina maana wewe umeacha kusali unaanza kuleta uhuni. Akasema sio hivyo shangazi. Kwa sio hivyo nini? Kwa nini wakufukuze? Hawajanifukuze ila wameniambia nirudi, siwezi kuwa sister. Huwezi kuwa sister, mbavu zako utarudi tu. Oya, shangazi yake alichukia kinoma kwa sababu anamtesaga. Na hapa mshikaji anakuja kumuuliza, vipi, nataka nionane naye. Akasema kwa sasa hayupo na tumemtimua hapa, hatakuwa tena sister. Mwamba akaomba basi hata address ya nyumba anayokaa. Mama akamwambia unataka address? Sawa, nakupatia address, lakini hakikisha uendi kufanya mambo ya ajabu, sawa? Na kuahidi sitofanya kitendo kibaya chochote juu yake, nataka tu nikamuulize maswali kadhaa. Huku nako unaambiwa ameanza kufanyishwa kazi na shangazi. Naomba nisaidie shangazi, hizi nguo nyingi, anataka nikusaidie, ngoja nikusaidie. Akakusanya udongo akaumwagia pale, akaendeleza kuzichafua pale. Si unataka nikusaidie? Basi unaambiwa hapa Faiz akasema lakini ni vibaya, muda huu kuna ugeni unakuja. Akasema shangazi, huyu ndo naye motaga. Ah, kwa hiyo wewe ndo unayesababisha mtoto wangu anashindwa kuendelea na masomo ya sister. Akamwagia maji pale na akamfukuza, akamtimua, ingia ndani huko. Mwamba akashangaa, ndo nini hivi sasa wewe mama? Mama akasema utajua tu, ule wako je msogelee tena hapa, pumbavu zako timke. Akuja kumsimulia rafiki yake hapa, anacheka tu. Nilikwambia wewe, ona sasa. Mshikaji akaenda akanunua nguo mpya na amekaa hapa akamsimulia vizuri Collins. Collins akasema mwanangu, hebu acha kufuatilia wanawake ambao hawakuhusu, yule ni sister tu, au unajua ni hajai kutumika, kwa ndio unamtaka. Akasema mpumbavu wewe, sio hivyo, alinikimbia, nataka nijue kwa nini alinikimbia. Basi mwamba akasema atakuwa alikukimbia tu basi. Mwamba leo tena akafunga safari kuja kuongea na Sister Faith hapa, anakuja kuchungulia huko, maana kuna mama mkali hapa kama mbokwe, ni noma huyu mama.
Akafika hapa akagonga mlango. Odi, odi, wenyeji. Akawa anagonga mlango hapa. Mara Sister Faith anakuja kufungua mlango. Ah, jamani ni wewe kaka? Ndio mimi, nataka tuzungumze. Vipi mamako yupo? Akasema mama hayupo, kwa hiyo tunaweza tukazungumze. Nataka nikuulize maswali kadhaa hivi. Bidada akasema usijali niulize. Ghafla bidada akamwona shangazi yake akakimbia. Huyu shangazi yake anakuja hapa. Akamwambia we, hebu toka hapa, ondoka. Basi mwamba akashangaa tu, shangazi sio mkali kivile. Akawa ameingia ndani. Anarudi kwenye gari lake, anacheki matairi. Oya, matairi yote yametobolewa. Shangazi huyu ana roho mbaya kishenzi yani. Akasema ndio maana alinipita. Siku zikawa zinaenda, mwamba anakuja huku na wakazoeana. Kwa sasa wanakuja kukumbatiana hapa. Shangazi akaona mshikaji akazuga anacheza nyimbo za Michael Jackson. Talalalala, narudi nyumbani. Akatimka mbio hapo. Shangazi sasa leo hii akawa anamsindikiza hadi sokoni kwa shangazi amwamini kabisa huyu mtoto. Akamwambia sikiliza, nakupa dakika 2 tu. Nenda uani na kusubiri hapa. Ah, sawa shangazi, naingia tu hapo uani mara moja. Oya, alichoamua ukifanya akakimbia mpaka kwa mshikaji akampatia namba. Hiyo ndo namba yangu, tutakuwa tukiwasiliana. Basi mshikaji anafurahi kinoma. Mida usiku wao wanapigiana simu. Bidada akasema samani, lakini naweza nikakupigia video call? Mwamba akasema ndio, naweza nikakupigia video call. Lakini bidada akamwambia kwamba wewe nakuotaga sana kwenye ndoto. Mshikaji akasema hicho kitu hakiwezekani, wewe utakuwa muongo. Mpaka asubuhi wanapigiana simu, yani ni story tu zinanoga. Shangazi akamshtua hapo. Unazungumza na nani? Ah, nilikuwa nazungumza na Sister Gata. Sister Gata unazungumza naye usiku, mchana, asubuhi? Ndio, alikuwa ananielekeza sala ya toba jinsi ya kutubu. Basi siku zikawa zinakatika, mshikaji akampigia leo video call, akamwambia he, wewe Sister Faith ulisema ulikuwa unaniota, ulikuwa unaniotaje? Basi akasema nilikuwa tukinivisha pete. Mwamba akasema labda ni Mungu. Ndio, itakuwa ni Mungu, wewe utakuwa ni mume wangu. Basi naomba siku ya kesho nijue unakoishi. Kweli bwana, asubuhi mapema hii bidada akaja kwa mshikaji, anakuja kugonga hapa bonge la mjengo. Mwamba akamfungua mlango, anashangaa kumuona Sister Faith. Sister Faith, karibu, karibu ndani tuzungumze. Sister Faith akasema sawa. Ah, lakini twende tukazungumzie ndani tu, haina shida, twende. Akapiga ishara ya msalaba hapo, maana huyu ni mlokole. Akaingia ndani huko, akawa anakumbuka hapa matukio ya nyuma kwamba ni kama alishai kujaga hapa. Akasema hii nyumba nishai kuiota, ndio hii, na niliota kabisa unanivisha pete humu ndani. Mwamba akasema itakuwa ni ndoto tu, karibu sister, tukae chini tunywe vinywaji. Ngoja nikakuletee kinywaji mara moja. Sawa, nashukuru. Wakati amekaa hapa akawa anakumbuka siku hiyo aliyokuwa ameshikwa na mshikaji. Basi mwamba amemletea kinywaji. Sasa hiki kinywaji ni pombe, kina alcohol ndogo sana. Akamwambia karibu sana. Baada ya muda kidogo, upande wa shangazi huko anarudi nyumbani, anashangaa mlango umefungwa. He, huyu atakuwa ameenda wapi? Faith, ngoja nimpigie simu. Anapiga simu anasema namba unayopiga kwa sasa haipokelewi. Piga simu nyingi sana lakini bidada hapokei simu. Sasa upande wa pili huku mwamba anakuja kumuita rafiki yake, akamwambia sikiliza, amekunywa pombe kidogo tu eti amelala. Mwamba akasema huyu mbona anapumua? Mbona mshikaji wangu unanikela wewe? Wanawake unawalewesha afu unasema eti wamekufa. Hebu kamlaze ataamka. Kwa anakuja kulazwa huku kitandani. Anaokota rozari anampatia bidada. Hii ni rozari wanaitumia sana Waromani. Basi bidada anarudi huku nyumbani anakuta begi lake limetolewa. Shangazi akasema nenda huko kwa mwanaume uliokuwa umelala, kwa hiyo mimi sikutaki. Mwamba anapigiwa simu kwamba shangazi amenifukuza. Basi anakimbiza gari kinoma. Ila anafika tu hapa anamuuliza nini kinaendelea? Shangazi akasema ehe, we kijana ndio nilikuwa nakutafuta. Ndio, alikunywa pombe kidogo tu. Alikunywa pombe. Sikiliza. Kwa hiyo umeanza kumfundisha kunywa pombe pombavu, mchukue nenda naye. Kuanzia leo atakuwa mtoto wako, ukitaka muoe kabisa. Basi tunaambiwa kwamba Fezi anafukuzwa na shangazi yake. Mwamba anamleta huku, anamshika mkono Fezi, inaonekana hajai kuguswa kabisa. Akasema sijai kuguswa kabisa. Leo mshikaji anapata taarifa kwamba jamaa yake amemleta demu hapa. Anasema wewe mshikaji wangu na kichaa, sio kichaa. Wewe mwanamke nimeamua kumsaidia tu. Oh, sikiliza, tulikubaliana hakuna kuoa, hakuna kupenda, tunapiga tu na kuacha. Sasa unaonekana unajivua kwenye vikao vya wanaume, wewe huna kitu. Basi leo mwamba amemnunulia gauni, bidada amependeza kinoma. Siku zikawa zinakatika na siku ya leo ikabidi waje kumwomba msamaha shangazi. Shangazi, tunaomba utusamee tu, naomba tu nisamee. Mimi niko tayari kufunga ndoa na huyu bidada. Shangazi akasema nimewasamee sasa hivi, kwa kuanzia leo utakuwa mko wangu. Shangazi, nilikumisi. Shangazi tabasamu kubwa sana kwa sababu anaenda kuolewa. Basi tunaambiwa siku zikawa zinakatika, wao wanaenjoy tu maisha na wamekubaliana kufunga ndoa kabisa, na huwezi kuamini mwamba anaanza kusambaza kadi za mwaliko, na mtu wa kwanza alikuwa DJ Panado. Nimesambaziwa tayari kadi ya mwaliko, nitakiwa nifunge safari kuelekea Lagos huko, ila nauli imenifelia bukujelo tu. Kama unayo tuma kupitia namba 0754211152 ili niweze kukwea pipa DJ Panado. Oya, mzigo huu ndio unakuwa mwisho wake. Oya, dondosha comment, unatazama filamu hii ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Bye.